Kumekuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana ni nyingi katika utekelezaji wa majukumu ya hizi taasisi, na ukiangalia bado tija haijawa kubwa sana, lakini katika yako ambayo ulishaagiza yafanyike, reforms za ndani ya ofisi ya TR zinafanyika na tutawashirikisha wenzetu kwa kina kesho, iwe ni muundo, iwe ni mabadiliko ya sheria, iwe ni kujipanga kwetu katika kusimamia taasisi hizi. Lakini pia wakuu wa taasisi na wenye viti walikuwa wakilalamika sana juu ya uhuru wa kuendesha hizi taasisi, na ulisema sasa unataka hizi taasisi ziendeshwe vizuri, na tulipata hayo maagizo. Na Mheshimiwa Rais, tumeanza kuyatekeleza hayo maagizo. Kwa wiki hii tumeziruhusu taasisi 28 ambazo zitakuwa na uhuru wa kujiendesha 100% kwa kutumia sheria zao, na bodi zitakuwa na mamlaka iliyo kamili. Katika taasisi hizo 28, taasisi za kibiashara na za kimkakati ni 15 na vyuo vikuu vya umma ni 13. Sasa ambacho tumekifanya, wengine kumekuwa na negotiations na trade off. Kuna wengine ambaye anasema bwana, nataka tujiendeshe, tunasema huwezi kuwa unataka ujiendeshe in full na mandate yote wakati hata mishahara yako huwezi kuilipa in full. Mpaka wiki hii tulikuwa na negotiation ya taasisi mbili, na niwapongeze wenye viti wao na ma CEO kwa kuliona hilo na kutake proactive action, nao tumewaingiza katika hizi taasisi 28. Katika hao wa kwanza walikuwa ni TPDC kwa sababu walikuwa bado wanalipiwa mishahara, na tumekubaliana kwamba kwa barua kwamba mishahara hiyo inaenda kuisha ndani ya miezi 3. Kwa naomba tuwapongeze kwa hiyo. Na wa pili walikuwa ni STAMICO ambao wao tumekubaliana mwaka ujao wa fedha watakuwa 100% wanajitegemea. Sasa nimesema ni mention hizo mbili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndiko ambako tunataka twende. Katika mabadiliko tunategemea mafanikio yatapimwa katika namna mbili tofauti. Kuna taasisi ambazo ni za kibiashara tutawapima kwa kiwango cha biashara ambacho unatakiwa ukigenerate na ulete katika mfuko wa serikali, na kuna taasisi ambazo zenyewe sio za kibiashara, labda ni za huduma, lakini zimekuwa zikitegemea zaidi mfuko wa serikali. Tunasema tunataka nazo zijireform zisiwe liability katika mfumo wa serikali ili waweze kujitegemea. Obvious improvement ya service kwa kila pande zote hizi tunategemea ionekane na iwe kubwa na ikaweze kuleta tija kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama sehemu ya kuleta changamoto leo hii na katika kujenga new culture na part ya reform, tumesema tutakuwa tunatumia gathering kama hii pia kuwatambua waliofanya vizuri. Kwa leo hii Mheshimiwa Rais, tutabarikiwa na tunashukuru kwamba tuna bahati utafanya hilo tendo la kutoa tuzo kwa baadhi ya taasisi ambazo zimefanya vizuri na tumeziweka katika kategori tano. Tuna taasisi ambazo ni za kibiashara zitatambuliwa, ambazo tunamiliki majority shares, nazo tutazitambua kwa dividend walioitoa serikalini. Alafu kundi la pili ni taasisi ambazo ni za kibiashara lakini ambako tuna minority share, nao tutawatambua kwa mchango walioleta serikalini, dividend zao. And then tuna kundi la tatu la taasisi ambazo huwa hazifanyi biashara lakini shughuli zao zinawaruhusu kupata surplus including regulatory authorities hizi. Kwa hizo pia tutaenda kuzitambua taasisi ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa katika mfuko wa serikali. Alafu tutaenda kutambua pia taasisi ambazo zimefanya a major turnaround ndani ya kipindi kifupi, mwaka au miaka 2 iliyopita. Kuna taasisi ambazo zilikuwa on the verge ya kufutwa kabisa, kwamba hizi taasisi tunafikiri zifutwe, hazina maslahi yote, lakini wakajenga kesi, wame stand up, na ukiwaangalia leo performance yao ni nzuri, na kutoka katika watu ambao walikuwa tegemezi 100% leo wanaenda kuchangia kwenye dividend. Tunafikiri watu kama hawa wasipitwe bila kuwa recognized na kuonekana kazi walioifanya.